Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Nkasi Kusini ni moja ya majimbo yaliyonufaika na mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki za ardhi nchini, Land Tenure Improvement Project LTIP, unaotekelezwa na wizara kupitia mkopo wa Benki ya Dunia, ambapo kata ya Kala ni moja kati ya kata nufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Kala awali ilikuwa na mgogoro wa hifadhi ya msitu wa Loasi kutokana na vijiji vya Kilambo, Mlambo, King'ombe na Mpasa vilivyokuwa katika kata hiyo kuanzishwa ndani ya hifadhi. Migogoro ya vijiji hivyo ilitatuliwa kufuatia utekelezaji wa uamuzi wa Baraza la Mawaziri kuhusu utatuzi wa migogoro katika vijiji 975, ambapo vijiji husika vimepewa ardhi yenye ukubwa wa jumla ya hekta 10,828 kutoka hifadhi ya msitu wa Loasi. Aidha, utekelezaji wa uamuzi wa Baraza la Mawaziri ulihusisha uundaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutatua migogoro yote iliyobaki katika jimbo la Nkasi Kusini ili kuhakikisha kuwa wananchi wanafanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwa amani. Aidha, wananchi wanaombwa kuendelea kusimamia kikamilifu mpango wa matumizi ya ardhi ya vijiji iliyoandaliwa ili kuwa na matumizi endelevu ya ardhi kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Mheshimiwa Mkenge.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Je, ni lini serikali sasa itaanza kuanzisha mpango maalum wa usuluhishi baina ya mtu na mtu katika masuala ya ardhi ili kupunguza migogoro ya kesi mahakamani?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea na mikakati. Watu wengine ni kwa sababu tu huko mwanzo tulikuwa hatujawa wazi sana juu ya hizi kliniki, na kwa sasa tumeacha mlango wazi na tunaendelea na zoezi hili.